Naam, ama masala ya kuhusu kusuka nywele mwanaume kama mwanamke na hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam mashuhur, wakijitetea kwayo vijana wanaofanya hivyo, na naona wamenitumia nayo hapa. Qadima Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam alaina bimakka, Mtume sallallahu alaihi wasallam amekuja Maka, aliingia Maka. Walahu arba'u ghadair, na yeye alikuwa na misuko minne, shinyo nne. Kwa hiyo baadhi ya vijana wameamua kujifananisha na wanawake kwa kusuka kichwa kizima kwa hii hadithi. Kisha kwenye swali lako ukaongeza ukasema kuna hadithi iliyowahi kukupitia lakini haukumbuki kwamba Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, sisi yani Waislamu huwa hatuweki shinyo wala kukunja nguo. Ukasema hadithi iliyowahi kupitia ukumbuki kwa wapi? Sasa ikiwa Mtume alikataa kuweka shinyo, vipi ataruhusu kusuka? Kwanza hadithi yenyewe ipo yakataza kukunja nguo, hadithi ya kukataza kukunja nguo na kukataza kuweka shinyo, na hadithi yenyewe ni kama ifuatavyo. Kaipokea Imamu al-Bukhari hadithi ya 812. Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, umirtu an asjuda ala sab'ati a'zumin, nimeamrishwa nisujudie mifupa misaba. Ala aljabha, paji la uso. Wa ashara biyadihi ala anfihi walyadaini warukbataini, akaashiria kwa mkono wake na pua na mikono miwili na miguu miwili. Wa atrafi alqadamaini, na yani magoti, yani uso, akaashiria kwenye pua na vitanga, mikono miwili na magoti mawili. Wa atrafi alqadamaini, na kwenye ncha za miguu, kwenye vidole vya miguu, na kuwa mifupa misaba. Pua linaingia katika uso bila shaka, ili usiseme kama ni minane. Wala nakfita thiyaba washa'r, Mtume akatuambia swalla sallam, wala msiziwii nguo na nywele. Hiyo ndo hadithi utakuwa umekusudia, lakini wewe ukaileta kwa maana. Hii hadithi Imamu Nawawi alipokuwa anasharehesha hata Sahih Muslim, ipo pia hata Sahih Muslim, anasema ittafaqa alulamau ala nahyi ani salati, walikubaliana ulama kukataza mtu kusali, wa thawbuhu mushammir au wa thawbuhu mushammar au kummuhu au nahuhu. Walikataza ulama mtu kusali na nguo yake imekunjwa. Ulama walikataza mtu kusali nguo yake imeikunja huko chini kwenye miguu labda Wamekataza ulama, wamekubaliana kama hiyo haikubaliki. Na mtu kukunja mikono ya nguo wamekubaliana ulama kama hilo jambo halikubaliki pia. Au kitu chochote utachokivaa kimekatazwa. Hivyo ndio jinsi Imamu Nawawi anasema, au ra'suhu ma'qus au mardud sha'rihi tahta amamatihi au nahwi dhalika, au mtu kusali nywele zake amesuka, maqus ni kusuka shinyo huku nyuma, kama jinsi itakavyokuja kwa Ibn Hajar. Ndio hadithi uko unakusudia wewe. Au kuchukua nywele zako ukazibana na kilemba unaposali, au nahu dhalik, au njia yoyote utatumia ya kubana nywele, kama utachukua kamba ukafunga, ni makosa. Ulama walikubaliana kama hilo ni kosa. Fakullu hadha manhiyun anhu biittifaqi alulama. Imam Nawawi anasema hiyo yote ni makosa, wa huwa karaha tanzihi, lakini ni jambo ambalo linachukiwa, halikukaziwa. Falau salla kadhalika faqad asaa wa sahhat salatuhu, atakayesubutu kusali katika hiyo hali sala yake ni sahihi, lakini amefanya vibaya. Kisali umesuka shinyo, yani huko kwenye nywele zako umezisuka huko nyuma hazisujudu, au umezibana na kilema zisujudu, au ukazibana na kamba au na kifungo, au umekunja nguo. Kama watu wana masuruali marefu wanataka kusali, wanaambia kama kusali na suruali ndefu ni makosa, na kunja, yote ni makosa. Kisala inakubalika, lakini umefanya makosa, unapata dhambi. Ulama wanasema fannahyu an tashmir fi sala au qabliha liajliha. Sasa anza kasema mtu bwana, sasa mimi niko na shinyo, sasa nikienda kusali lazima nifumue. Mbona mimi nywele zangu ziko na mbano, nikienda kusali lazima nifumue. Mbona mshatuambia hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na shinyo nne, inakuwa vipi? Ndio ulama wanakuambia katazo hili ndani ya swala ni wewe utakapokunja kabla ya swala kwa sababu ya swala, utakapokunja kabla ya swala kwa sababu ya swala, sawa? Kuna watu kuna nguo ndefu anazikunja kabla ya swala kwa sababu ya swala, hiyo ni kosa. Kwa kuvaa nguo ndefu haijuzu ndani ya swala na nje ya swala, au ukabana zile nywele zako kwa sababu zisikusumbui ndani ya swala, ni kosa. Lakini ikiwa kama kawaida huko nyumbani nywele zako ziko kwenye usawa, uko na shinyo, ukienda pale haulazimiki kuzifumua, au umezibana, ukienda pale utalazimika kuzifumua, lakini tatizo ni pale penye umezibana kabla ya swala. Ndio kitu ulama wanavyosema. Tuende sasa kwenye masala ya kuhusu shinyo. Hadithi ulisema ni sahihi. Mtume alikuwa na shinyo amefunga tatu au nne mwisho wa kichwa chake, sahihi kabisa. Lakini Mtume swalla salam alikuwa na nywele nyingi. Mtume swalla salam alikuwa na nywele nyingi.
Mpaka Anas anasema kana sha'ru Rasulillah sallallahu alaihi wasallam baina udhunaihi wa atiqihi, Mtume alikuwa na nywele nyingi ziko katikati ya masikio na mabega, Sheikh. Yaani nywele zake zilikuwa zinafika chini ya masikio. Na sometimes Imam Muslim anasema kana sha'ru Rasulillah sallam ila answafi udhunaihi, kuna wakati nywele zake zilikuwa zinafika katikati ya masikio, yaani kuna wakati zilikuwa zinafika chini karibu na mabega, na kuna wakati zinafika katikati ya masikio. Kwa hiyo alikuwa na nywele nyingi Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hizo nywele nyingi ndio zikasababisha akafunga shinyo. Mpaka Imamu Ibn Hajar anasema wama dalla alayhi alhadithu min kauni sha'rihi sallallahu alaihi wasallam kana ila qurbi mankibaihi kana ghalib ahwalihi. Mtume sallallahu alaihi wasallam nywele zake kuna wakati zilikuwa zinafika kwenye masikio, kuna wakati zinafika kwenye nyama ya masikio ya chini, kuna wakati zinakurubia kufika kwenye mabega. Hali yake sana Mtume nywele zake zilikuwa zinafika kwenye mabega, zilikuwa zinakurubia kufika kwenye mabega, ndio hali ya Mtume sana. Lakini wakati alikuwa anapunguza, wakati akaenda hija na nyoa, lakini mara nyingi Mtume ukikutana naye nywele zake zimefika karibu na mabega. Wa kana rubbama tala hatta yasira dhuaba, eti kuna wakati zilikuwa zinakuwa ndefu mpaka zinakuwa na mkia. Wayattakhidh minhu aqais wa dhafair, mpaka inafikia Mtume sallallahu alaihi wasallam nywele zake zikiwa hivyo nyingi, anafika anaweka anazisuka shinyo. Kisha akafuata hiyo hadithi ya Ummu Hani ya Mtume kuingia Maka, alikuwa na shinyo nne, alikuwa na shinyo nne. Kwa hiyo Ibn Hajar rahmatullahi alayhi anaendelea tushareheshea hii hadithi. Anasema wa fi riwayati Ibn Majah arba ghadair, yani dhafair. Ghadair ni misuko. Kisha Ibn Hajar akasema hadha mahmul ala alhali allati yab'udu ahduhu bita'ahudihi sha'rihi fiha wa hiya halatu shughli bisafari wa nahwihi. Mtume swalla salam mpaka aweke shinyo kwenye nywele zake ni ule wakati ambapo hawezi kuzikirimu nywele zake, kwa sababu yeye ndo alitoa nasaha Mtume, ukiacha nywele uzikirimu kwa kichanuo na mafuta. Sasa akiwa safarini, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa hana gisi ya kuziweka nywele zake kwenye usalama, kuzichanua, kuzipiga mafuta, ingawa Mtume alikuwa anasafiri na kichanuo, anasafiri na mafuta kama kisa aliandika Imam Qurtubi. Lakini sasa safari kwenye hali ya jihadi, hali ya nini, hana huyo wakati. Ndio sasa nywele zake zinafaa kuwa ndefu, zinaweza kuwa na mikia, ndio afa anaamua kuzisuka shinyo kwa chini. Ndio kisa alifasiri hadithi Ibn Hajar. Kwa hiyo ili isipingane zile hadithi za sisi tunakataza watu kuweka dread. Yaani Mtume sallallahu alaihi alikuwa nywele safarini zinakuwa nyingi, zinaanza kujiweka dread huku chini, zinaanza kuwa dread. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam ili zisiwe vile, afika anazisuka huku nyuma. Kisha Mtume alikuwa anafanya hivyo sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo inavyodhihirika, wallahu aalam, ni kwenye hali ya ni huku nyuma kwenye nywele za nyuma. Haisikiki mtu kuhusuka kichwa kizima na fanana mwanamke, haisikiki. Haisikiki kabisa.
Kwa hiyo ni kuweka shinyoa nywele zako zikiwa nyingi, sio eti kusuka. Kisha na kwenye Fatawa Nur ala Darb itakuwa ni kina ni Ibn Baz au ni Ibn Uthaymeen. Ibn Uthaymeen anasema hii hadithi ya Mtume kuweka shinyoa akazisuka, la yani dhalika annahu sunna yuthabu linsanu alaiha bal yurai fi dhalika adati nnas, sio katika sunna kufanya hivyo, bali ni mambo yanaenda na ada ya watu. Kwa kwenye ada yenu watu wanaacha nywele zinakuwa nyingi, wanahitaji kufunga shinyo kwa sababu zisivurugiki mkichwa au zikamwingia macho, unaweza kuweka shinyo. Lakini hii ya kusuka kichwa kizima, wallahi sijaiona kusuka kichwa kizima. Miche nilikuwa naona ni kusuka huku nyuma kwenye nywele shinyo, kama jinsi tulivyosikia Mtume sallallahu alaihi wasallam anavyosema, kama jinsi tulivyosikia na Sheikh Ibn Hajar. Hiyo ni faida. Allahu a'lam. Allah anajua zaidi.